Naam, naona basi lipo getini pale likijaribu kuingia pale kwa namna moja ama nyingine. Bodaboda nao ambao ndio mashabiki kabisa wa timu hii wakiwa katika viunga hivi na pale wanapewa maelekezo kadha. Naam, Moze, basi linakuja leo.
Yeah. Yes. Tuna furaha sana sana. Kumpokea mwali. The long wait is over. Tunamshukuru sana Mungu. Naweza nikasema kwamba tumetembelea Kijikosta kwa muda mrefu. Dodoma Jiji ni timu kubwa kama ilivyokuwa Simba, Yanga na Azam. Sasa umefikia hatua kuonyesha ule ukubwa wetu. Kwanza tumeprove kwenye matokeo uwanjani, tumeprove kwenye comfortability ya wachezaji, nikiwa namaanisha kwenye upande wa hostel, sehemu wanazokaa ni za kisasa. Uwanja wetu tukaenda tukaboresha pitch, lakini pia tukaboresha changing rooms za uwanja, kwa sababu zilikuwa ni changing room ambazo hazikuwa na kiwango cha Dodoma Jiji, lakini tunamshukuru Mungu, tumefanya changing kubwa sana kwenye changing rooms. Changing rooms zetu nadhani labda uwanja wa Taifa ndio unaweza ukatuzidi kwenye upande wa ubora wa changing rooms, lakini tuna changing rooms za kisasa nzuri za gharama ya juu. Tunawashauri pia hata TFF kwamba mechi za kimataifa ziweze kuchezewa hapa, kwa sababu tuna kila kitu ambacho kina deserve kufanya hivyo.
Naam, ni Moses Mpunga huyo ofisa habari, na basi lenyewe ndio hili hapa limekwisha wasili katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Dodoma Jiji FC walima zabibu likiwa limeandikwa hivyo ubavuni mwa basi lenyewe. Hili ndio basi lenyewe aina ya Tata. Naweza kusema basi ni zuri kweli kweli likiingia hapa. Naam, Moze, basi limekwisha wasili hapa, unalionaje?
Kiukweli ni basi zuri, basi la kisasa, basi lenye viwango basi lenye viwango vya Premier. Ni basi zuri kama unavyoliona, ni Tata Marco Polo siti 47 humo ndani, full kiyoyozi, screen za kutosha, leather seats. Kwa ni basi zuri ambalo tunaamini sasa kama tukiwa na lile basi letu la zamani tulikuwa tuko nafasi ya tatu, basi kwa basi hili tunaamini kabisa tunakwenda kuongoza ligi, kwa sababu wachezaji watakuwa hawana tena kisingizio cha kufika labda kwa uchovu wa safari na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tuna enjoy kwa kweli, tuna furaha. Ukiangalia kote tulikopita kwenye ambako wakati tunaonyesha basi letu, mashabiki wametupokea vizuri, wamefurahi kupokea basi hili zuri.
Kwa ujio wa basi hili, mashabiki wapenzi wa soka Dodoma watarajie nini hasa?
Kwanza watarajia performance nzuri, kwa sababu unapokuwa una sehemu nzuri ya kulala, una usafiri mzuri, mshahara mzuri, posho nzuri, uwanja mzuri, sidhani kama kutakuwa na kitu ambacho kinatukwamisha kwenye kupata matokeo. Nadhani sasa hivi ni deni sasa kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi kutusogeza kutoka nafasi ya tatu kwenda nafasi ya pili na ya kwanza. Tunaamini kama wameweza kutufikisha nafasi ya tatu, basi wana uwezo wa kutufikisha nafasi ya kwanza. Definitely inawezekana.
Naam, Moses Mpunga huyo ofisa habari wa Dodoma Jiji akitamba kuhusiana na ujio wa basi hili, akitueleza hapa kwamba timu basi huenda itakuwa na mafanikio makubwa na kumaliza msimu kwenye nafasi nzuri ya ligi. Mashabiki tunaona wana ari mpya kuona basi hili. Moze, hili unalizungumzia vipi?
Kwanza tunaona madereva bodaboda walikuwa ni wengi, hatujawalipa chochote, ni wenyewe kwa mapenzi yao, lakini pia mashabiki wapenzi. Leo ni siku ya kazi, lakini watu ni wengi wamekuja kulipokea basi hili jipya zuri na la kisasa.